Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapa pole wa Tanzania, lakini pia kuwapa pole wana Afrika, lakini pia mchango wa taaluma ya mtu hauwezi ukasemwa katika context ya nchi tu peke yake. Kama Afrika tumepoteza mtu. Nilimfahamu Dr. Faustin NDUGULILE aliponikuta bungeni mwaka 2010, na baadaye Dr. Faustin NDUGULILE tumeendelea kufanya kazi wote kama wabunge, na baadaye tukaingia kwenye serikali, na yeye alipitia nafasi za tofauti tofauti za wizara tofauti tofauti kama naibu waziri na waziri, na baadaye hivi karibuni alipokuja kuchaguliwa kuwa mtendaji mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, na alikuwa ndio anatarajia kuingia ofisini siku chache zijazo, na bahati mbaya Mwenyezi Mungu ameruhusu na amemchukua kwake. Sisi kama wenzie, kama marafiki zake na kama wanasiasa wenzie, kwa kweli tumepoteza mtu muhimu katika wakati muhimu kama taifa. Nasema ni mtu muhimu kwa sababu Dr. NDUGULILE alikuwa ni mtaaluma, ni daktari, lakini ni mwanataaluma kweli kweli. Dr. NDUGULILE alikuwa ni mtu mwenye misimamo katika jambo analoamini na analolifanya. Dr. NDUGULILE alikuwa ni mtu mzalendo anayependa kusimama na ukweli, lakini ni mtu asiyebabaika na mazingira na mawimbi. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana kama taifa, na tumepoteza mtu muhimu katika wakati muhimu ambapo nchi hii ilikuwa inakwenda kunufaika na zawadi ya kuzaliwa kwake Tanzania. Nafasi aliyokuwa ameipata ya kuwa mtendaji mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika ilikuwa inakwenda kutusaidia sio tu kama Watanzania, lakini pia Afrika nzima. Na kwa namna ambavyo sisi Watanzania tungekuwa kwamba ni mtoto wetu, basi naamini mtoto huyu Dr. Faustin NDUGULILE ambaye alizaliwa hapa Tanzania alikuwa amepata fursa ya kuisaidia nchi na kusaidia Watanzania wenzie. Kwa hiyo kwa kweli ni huzuni kubwa kwetu kama familia ya kisiasa, lakini kwetu kama serikali, lakini pia kama taifa. Watanzania tumepoteza mtu muhimu sana katika wakati muhimu katika maisha yake.